Sikwenda mie ile, lakini nitaiomba ile.
Haya, naomba tuende kwa utaratibu unaofuata.
Mimi niko Pemba, nimeingia leo. Nitakukumbuka, nitaiomba ile.
Hamis Haji Hassan, Hamis Haji Hassan, Bikombo Ali Othman, Fatma Haji Hassan, Hamida Mkubwa Omar, Maua Mohamed Khamis, Amina Othman Rashid, Ame Omar Wadi, Hadia Omar Wadi, Nasra Talib Omar, Sabiha Talib Omar, Wahida Othman Omar, Wai Bakari Ali, Othman Abdullah Omar, Fatma Mohamed Omar, Mkubwa Abdallah Hassan, Mwamize Abasi Ali, Mohamed Bakari Ali, Ali Idrisa Ali, Ali Suleiman Faki, Chande Juma Chande, Siti Ali Faki, Mwanaisha Mohamed Bakari, Hamida Mohamed Vuai, Amina Mohamed Juma, Fadila Idrisa Khamis, Amina Faki Vuale, Bikombo Mohamed Ali, Zainab Omar Ame, Amina Haji Abdullah, Khamis Abdallah Omar, Moga Mohamed Omar, Shaibu Mohamed Faki, Sharif Mohamed Omar, Salum Idrisa Ali, Said Taimur Khamis, Hussein Mohamed Khamis, Shaibu Simai Sheha, Yahya Ame Kheri, Sara Hija Hassan, Zulekha Makame Ali, Majuma Ali Haji, Miza Ali Silima, Khadija Buwai Fum, Asha Simai Makame, Haji Silima Mosi, Makombo Ali Silima, Fatma Sheha Haji, Amina Abdallah Abdallah, Fatma Makame Suleiman, Amina Hamadi Salim, Tuwaiba Omar Mustafa, Pandu Ali na Makame Zafua Omar.
Najua. Okay, tayari anza.
Wetu mgombezi babu tutamchagua, atosha tuongezi, twapiga naye hatua. Kumkosa hatuwezi, sifa zetu azijua, hatutofanya jizi mgeni kumchagua.
Njoo moyo kama wale sasa mbele.
Uchumi tutaimarika, ajira tutaziona, kwa elimu tutawaka. Uchumi tutaimarika, ajira tutaziona, kwa elimu tutawaka. Viwanda tutajazana, umma zitaondoka sonona.
Nani? Sogea mbele. Sogea mbele.
Amkeni sasa wananchi, Zanzibari sasa ipo fiti, tukapige kura kwa ACT. Jua tuna neno letu pamoja, jamani, kwa nchi yetu tuitoe makuchani.
Wanakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu, mikono juu, twende mikono juu, kwa uzalendo, mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu. Kura yangu mali kashaipata, umechinjwa umikate kashaipata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya zoezi hilo kukamilika, sasa ni wakati wa dua. Dua itakayosomwa na Sheikh Mohamed Sharif Shamte kutoka Chambani. Sheikh Mohamed, karibu sana. Haya, wote waliokwisha kuchukua kadi wanaombwa warudi sehemu zao na wawasiliane na viongozi wa matawi yao. Turudi katika nafasi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jamani, haya hapa inshallah nimetakiwa kusoma dua, lakini mtangazaji akisema leo kuna dua maalum tusome, kwa sababu ndani ya jimbo la Kiwani limezidi viroja. Kwa hiyo kwamba itabidi kwamba kutakuwa na dua zenye mgawanyiko mara mbili, kwa sababu itakuwa kuna dua ambayo tunataka
Waheshimiwa, hii ni dua kwa ajili yetu, tunaomba tunyamaze ili tuitikie hiyo dua. Tunawaomba tunyamaze. Endelea Sheikh.
hii dua itakuwa na mambo mawili. Kuna mambo la mwanzo, jambo la mwanzo kutoka na hujuma za wenzetu wanavyotufanyia. Mwezi mmoja uliopita tulikutia nazi ime inshallah. Haya, inshallah. Kwa hiyo inshallah tutaendelea na dua. Kwa hiyo historia itabakia, itaendelea na viongozi inshallah. Hapo ninatakiwa kwamba dua yetu tusome istighfari 11, tufanye istighfari astaghfirullah. Nakumbusha namba istighfari 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Baada ya astaghfiru 100 tusome alamtara kila mtu mmoja walipokuwa na bismillah inshallah kwa niaba yao maamiri wetu. Alafu tutasoma ikhlasi baada ya alamtara moja tutasoma na tabatiada moja, alafu tutasoma ikhlasi na salsala na tuendelee na dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Ghaffar, ya Allah ya Wahhab, ya Allah ya ذو الحسان, ya Allah ya ذو المن والبيان, ya Allah ya Arhamar Rahimin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma sakhir lana kama sakharna bahri Musa alayhi wasallam, وسخرنا النار على إبراهيم عليه السلام، وسخر لنا الجبال والحديد والداود عليه السلام، وسخرت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام، والنجوم وكل أشياء لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك سلاما إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر رحمة وعافية كاملة وعلم نافعا وقلبا منورا وتوفيق إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وأعمالا مستجابة ودعاء مستجابة ولقاء نصيبا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, karibu tufungulie mkutano.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya.
ACT Wazalendo alipo shusha tanga. Haya, mimi leo si msemaji, isipokuwa namwombea kura rais wetu wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Tarehe 29 tukamwapishe. Nakushukuruni kwa hayo na nimefungua mkutano. Mkutano uko wapi? Mheshimiwa Limani, tafadhali.
Hawana ilani, hawa hawa ni ndani, hawana sera, hawana ilani, hawa ni ndani, hawana sera, hawana ilani, hawa
ACT Wazalendo,
Bado tunataka mpaka CCM aliyeweko Ukerewe asikie kama CCM inahama Zanzibar na bara inahama hivi sasa. Sawa? Tukisema ACT Wazalendo kwa pamoja, Zanzibar kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! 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 Alipo! Alipo! Tulipo! Tulipo! Mapambano! Mapambano! CCM kisha kisha kabisa. Nyanga nyanga. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni mgombea urais Zanzibar, inshallah taala tarehe 29 utaapishwa hadharani na dunia ishuhudie rais wa demokrasia wa Zanzibar katika nchi. Mwenyekiti wa mkoa, naibu katibu mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya chama, viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati kuu, sote kwa jumla yetu itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Asanteni sana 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 sana. Mkutano huu unarushwa duniani, watu wa Amerika, walio Asia, walio kila pembe ya dunia wanakupongezeni kwa mwelekeo wa kuchukua serikali ya Zanzibar. Kuwa hajui naamini Rais Magufuli, ngoma ndo hii. CCM inahama Zanzibar na inahama Tanganyika kabisa. Wale ambao wamekuwa wakifanya kila aina fitna, kutuvuruga, kutugawa, kutuzuia kujiandikisha, kutufanyia kila aina vitendo, aibu yetu, aibu yao, aibu yao wenyewe. Siku zao zinahesabika kwa vidole sasa, kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na bwana wa juu wote, tarehe 29 mwisho wa kazi yao ndani ya visiwa hivi vya Unguja Pemba. Ikiwa umepanda mchicha utavuna mchicha, haitakuwa hata siku moja upande bangi uvune mchicha, utavuna bangi yako ile ile unaoipanda. Ile ina vitendo, kila ina ukandamizaji umefanywa dhidi yetu sisi wanachama wa ACT Wazalendo, eti kututisha. Mnawatisha wafanyakazi, mnawatisha wanafunzi, mnamtisha kila mtu. Siku za kutishana zimekwisha. Bandika bandua, Maalim Seif anachukua serikali katika nchi. Yupo kumzuia? Yupo. Nani ana uwezo wa kumzuia? Mmoja tu, Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah taala anamruhusu Maalim Seif auongoze umma wake kwenye neema na furaha na kila kitu katika nchi hii. Sisi wametutia njaa, hatuna njaa, tuna njaa, tuna maradhi, hatuna maradhi, tumekonga, hatukukonga, tunapo mahala pa kukaa, tunayo pahala pa kuishi, tunateseka sote, tunateseka sote. Basi sote tarehe 28 tuna jambo letu katika nchi hii hapa Zanzibar. Aliye nje ya Pemba ambaye kajiandikisha, aliye nje ya Pemba, yuko Dar es Salaam, yuko Mombasa, yuko Mozambique, yuko Afrika Kusini, alipo arudi hapa, tuje tuing'oe mizizi ya uhasidi na ufisadi ya CCM katika nchi hii hapa. Nani asiyeuona umma watu 185,000 umejaa?
Leo kwenye viwanja hivi. Hongereni sana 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 sana. Watatuweza? Wana uwezo wa kutuweza? Wana uwezo wa kutuweza sisi hawa? Hawatuwezi, hawajapatapo kutuweza sisi. Wakitufanyia dhulma na mabavu, mara hii tutakula nao sahani moja hawa katika nchi yetu. Sasa mimi namalizia hapa, namleta kwa dakika 5 tu hapa. Moto huu wake hivi hivi leo hapa, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa tume ya ushindi na mwakilishi walioona wanamdhulumu kwa nguvu, lakini hadhulumiki, si mwingine Hamad Masud Hamad.
Masudi anacheza, wazalendo anakata kata.
Alipo! Alipo! Tulipo! Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, mgombea wa urais wa Zanzibar, rais anayesubiri kuapishwa tarehe 29 Oktoba inshallah. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, niruhusuni na nikubalini kwamba itifaki nimeizingatia. Ndugu, nimepewa dakika 5. Mimi nina ujumbe mahsusi. Ujumbe wangu ni huu ufuatao, na ujumbe huu unahusu sana wafanyakazi serikalini, walimu, madaktari, watu wa afya na wengine wote wanaofanya serikalini wanaopokea mshahara. Kwanza, mshahara unaopokea si wa CCM, ni kodi tunayotoa sisi. Ukinunua mchele, sukari, ukipanda gari, fedha zinakusanywa, ndiyo mshahara wako. Kwa hivyo wasikughilibuni kwamba endapo, maanake ndio vitisho. Walimu wameitwa juzi, wameambiwa kwamba endapo watapigia kura chama cha upinzani, na chama cha upinzani hapa kimoja tu, wengine wote ni feki. Chama cha upinzani na upinzani halisi ni ACT Wazalendo. Mmetiwa hofu kubwa wafanyakazi wote, na wametuletea salamu. Jamani, hili nisemeni. Kwa hivyo leo mimi kwa niaba ya ACT Wazalendo naomba nikutoeni hofu. Piga kura yako, mpigia kura Maalim Seif, hakuna mwingine atakayeokoa nchi hii. Ukimpigia kura Maalim Seif atashinda, na inshallah atashinda. Hawawahi kukufukuza kazi. Watakufukuza kazi saa ngapi? Na wakati wa rais ni Maalim Seif Sharif Hamad. Ukipiga kura kwingine ni kwamba wewe unakubali uendelee na dhulma, unakubali uendelee na dhiki, uendelee kubaguliwa, uendelee kuteswa. Na uliza watu wa mkoani na Pemba nzima, barabara inayokwenda mkoani inatumiwa na watu 95% ya Pemba. Tangu mwaka 2016 ilipokuja mvua kubwa, mmekumbuka? Miaka 5 hakuweza kuchukua kifusi, ambacho kifusi tumefanya kisio ni gari 180 za kifusi zinatoka hapo Mwambe. Wameshindwa kupeleka kifusi wakafukia gari miaka 5, alafu anasema wanapenda Pemba, wanapenda hapa Pemba kwenyewe. Hilo moja. Kwa hivyo wafanya kazi, hakuna yeyote ambaye atapiga kura halafu kura ijulikane, halafu eti uitwe usubuliwe. Hakuna na wakati huo tena. La pili, tuna taarifa kwamba mkuu wa mkoa wa Kusini anaitwa Hemedi, jana saa 9 mpaka saa 10 aliwaita walimu wa madrasa, akaambia mambo mengi. Basi sasa hivi umehukumiwa, wajane wanaitwa, wale wazee wanaochukua 20,000 kwa mwezi wanaitwa, wanaambiwa endapo eti pesa zile zimetoka sisi. Ni waongo, ni kodi yetu, ni nguvu zetu.
Wameambiwa endapo hatampigia kura Mwinyi, basi ndio mwisho wa malipo yao. Sera yetu, ilani yetu inasema si mmepewa 20,000 kwa mwezi, mutapewa zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Hakuna atakayebaguliwa. Wao wanabagua wazee wa miaka 70 na kuendelea, ukishakuwa mpinzani hupewi. Ilani ya uchaguzi ya ACT haina ubaguzi. Wazee wote wanaostahiki kupewa watapewa bila ubaguzi, na watapewa kitu ambacho kitawasaidia katika maisha, si shilingi 20,000. Kwa hivyo wazee, nakuombeni tena, msiingie hofu. Huu ni mwaka wa ukombozi, wakati umefika. Miongoni mwa waliosema Hemedi jana ni kwamba eti Maalim Seif alipokuwa serikalini hakufanya lolote. Sasa mimi namkumbusha moja, mwaka 1977 Maalim Seif ambaye inshallah tarehe 29 Oktoba mwaka huu ataapishwa kwa rais wa Zanzibar, mkombozi wetu, alikuwa ni waziri wa elimu. Kipindi hicho chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa na haki zetu, elimu ya juu. Wanafunzi waliokuwa wanakwenda ni watano, sita kila mwaka. Maalim Seif ni waziri wa elimu, alipokuwa waziri wa elimu akasema mwaka huu kila aliye na sifa kwenda chuo kikuu, basi kama mwalimu atakuwa likizo, tena likizo la kulipwa, lazima akasome. Maalim Seif kama waziri wa elimu alipeleka wanafunzi 114, mmoja wao nikiwa mimi. Mwaka uliofuatia 1978-79 akapeleka wanafunzi 84 popote walipo Unguja na Pemba, kila aliyekuwa na sifa alipata fursa hiyo, na ndio leo hii hao wanaongoza serikali hii. Leo hii ni hao. Sasa mwambie Hemedi alikuwa bado pengine ananyonya. Mwaka 84 Maalim Seif alikuwa ni waziri kiongozi, rais alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi, baba yake mtoto wa Mkuranga. Katika kipindi kifupi Maalim Seif ndiye aliyokata minyororo ya biashara mitaa yote ya Unguja pale, Mchangani, Mlandege ilikuwa inauzwa vyungu na ukindu. Maalim Seif akaanzisha biashara ambayo mpaka hii leo ndiyo watu wanaringia. Nasema muda haunitoshi. Namkwambia mkuu wa mkoa, ndugu yangu, Maalim Seif humjui, mpaka Zanzibar wamemkubali, wanampenda, na alipo tupo na tulipo yupo. Ndio maana Maalim Seif anapendwa na watu. Na Maalim Seif kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo itikeni amina, tarehe 27. Tarehe ngapi? Kingine ambacho nimesahau, kimoja ambacho waliambiwa walimu mkoa wa Kaskazini Pemba, waliambiwa kwamba na wao walimu tarehe 27 watakwenda kupiga kura. Tarehe ngapi? Tunasema tarehe 27 tunakwenda wote. Na wanatisha, nakwambia itaandaliwa kipindi kitawatisha mpaka machango haya yaje kwenye mdomo, kwamba kwenda atapigwa risasi, atauliwa, atafanyaje? Siku tarehe 27 tunakwenda wote. Mtakwenda hamweni? Mtakwenda hamweni? Kama mtakwenda, nyanyueni mikono. Alipo, alipo. Dakika zangu zimekwisha.
Twende kazi na bata. Twende tena, weka shida chini, mkono mmoja baba weka juu. Mikono juu, mikono juu. DJ Venture, weka shida chini, mkono mmoja baba weka juu. Mikono juu, Wisa, mikono juu. Ambende nyai, weka shida chini, mkono mmoja baba weka.
Mpigieni makofi mpaka ole ya Mlinge. Hizi ndizo miongoni mwa hazina zetu wa Zanzibar. Sasa mimi namaliza tangazo moja tu.
Kesho tukijaliwa, kampeni ya mgombea urais itarindimba katika viwanja vya Mapofu. Huko shughuli iko wapi? Mzito. Na kesho kutwa tunatamba pale Pujini. Pana mambo makubwa Pujini na sio kosa mtu. Hii ndio shughuli yetu, huu ni mkutano wetu takriban wa 15 na tunaendelea. Mgombea wa CCM kaingia mitini. Kaingia mitini Kaingia mitini Kaingia mitini bosi wake. Unaweza mziki Sharifu Hamadi wewe? Unaweza? Sote kwa pamoja tumkaribisheni kwenye jukwaa hili mwenyekiti wa kamati ya tume ya ushindi ya chama cha ACT Wazalendo, ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, pia ni mwakilishi anasubiri kuapishwa wa jimbo la Mwera Unguja. Nani huyo? Nasor Ahmed Zaki.
Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu, kwanza twende mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Mapambano! Mapambano! Alipo! Alipo! Tulipo! Tulipo! Hamjambo! Mmefurahi? Chuma mmejiona? Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea urais wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa mkoa huu, ndugu viongozi kutoka meza kuu, ndugu wananchi, mabwana na bibi, salamu alaikum. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia kuwa tuko hapa leo katika kampeni hii, tusemeje alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, na kusalimu nyote, kwanza kabisa vile vile naomba fursa hii kuwashukuru sana kwa niaba ya chama chetu mlipotoka kote huko kwa shime kwa wingi sana mkafika hapa. Kwa kweli mkutano wetu umefana, uwanja umejaa. Hongereni sana na asanteni sana, makofi kwa wingi. Asanteni. Ndio mwenyekiti amezungumza hapa ndugu Masud kwamba kuna vitisho wanatishwa wafanyakazi wa serikali, wanaambiwa wapeleke kadi zao za kupigia kura, kadi zao za Wazanzibari, namba zao za kulipwa, vitu vya kupigia kura na mambo kadha wa kadha. Wanawatisha wafanyakazi wa serikali. Kama alivyosema Kamanda Masudi hapa, ndio nawahakikishia kwamba wanatishwa, wanadanganywa. Nenda kapiga kura yako bila ya kitu chochote, hakuna atakayekupunguza, hakuna atakayekujua. Hivyo ni vitisho.
Na ujue kwamba wanakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar. Wewe mfanyakazi au Mzanzibari yote ule anakwenda kupiga kura, analindwa na katiba ya Zanzibar. Ni haki yake kwenda kuchagua au kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, na katiba ya Zanzibar inamlinda. Lakini vile vile nawakumbusha ofisi ya makamu wa rais ndiyo barua zikatawanywa katika maofisi na mashirika yote, kuwataka watu waorodheshwe, watishwe ili wachague CCM tarehe 28. Nasema hiyo ni kinyume na sheria ya Zanzibar, sheria ya uchaguzi wa Zanzibar, kifungu namba 130 131. Huwezi kabisa kumwambia mtu enda kapige kura, ampige kwa CCM au chama chochote kingine kile kwa kutumia nafasi yako ulionayo katika serikali. Hiyo ni kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, kifungu namba 130 na 131. Vile vile ni kinyume cha sheria ya rushwa na hujumu uchumi, kifungu namba 53, sheria namba 1 ya mwaka 2012. Kwa hivyo kufanya hivyo, tunawaambia kabisa ZEC uhakikishie wapiga kura wote kwamba kwa mujibu wa sheria hizi na katiba yetu hakuna mtu yoyote wa kuingilia katika uamuzi wao wa kuchagua viongozi wao wanaowataka. Tunamtaka mwenyekiti wa ZEC awahakikishie Wazanzibari kwamba masindikizo yote haya ni kinyume na sheria na kwamba waende wakapiga kura wasiwe na wasiwasi, ni haki yao kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Nasema kwamba msiwe na hofu, wanakutieni hofu, wanakutisheni, msiingie hofu, msitishike. Sote sisi tunajua hofu na kutishwa. Hapa haogopi mtu, hapa hatishiki mtu. Tarehe 28 ondoa CCM. Vijana mpo? Vijana je, mna ajira? Mnataka ajira? Chagua Maalim Seif. Tunataka ajira, tumchague Maalim Seif, tumpeleke Ikulu. Umaskini utaondoka, ufukara utaondoka, tutaweza kusaidia familia zetu, au sio? Hapa tunamsikia mgombea huyu utalii anasema ataka kuchukua viwanda, ataka kujenga viwanda. Hamjamsikia nyie? Hamjamsikia? Sasa sisi tumuulize, Zanzibar kuna kiwanda kimoja tu kinachozalisha bidhaa za kilimo, kiwanda cha sukari, au sio? Kiwanda cha sukari hichi kinazalisha tani 6,000 tu za sukari. Mbona kashindwa yeye kutetea katika bunge ili kiwanda hichi sukari yake iuzwe Dar es Salaam? Mbona kashindwa? Vyote viwanda vitakavyojengwa Zanzibar au Tanzania nzima, lazima bidhaa itoke Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji mkuu, au sio? Bidhaa Zanzibar zinazuiwa, hazendi bara. Na yeye alikuwa bungeni, au sio? Alikuwa waziri, kachukua hatua gani? Kwa hivyo huyu hana uwezo wa kuja kuwasaidia Wazanzibari, hana uwezo wa kuja kusaidia Wazanzibari. Hapa nakumbuka kulikuwa na mkakati wa uchumi hapa ukiita Vision 2020, mtausahau, mtakumbuka. Leo miaka 20 imepita Vision 2020, wananchi wake watakuwa maskini. Je, umaskini upo haupo? Umaskini upo haupo? Kwa hivyo ni muhimu sana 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 tufanye kila linalowezekana tuondoe umaskini Zanzibar. Umaskini huu hauwezi kuondoka kwa utawala wa CCM. Umaskini utaondoka Tukimchagua nani? Tukimchagua nani? Tunataka ajira, tumchague nani? Tunataka mamlaka kamili, tumchague nani? Tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar, tumchague nani? Kwa hivyo muhimu tumchague Maalim Seif Sharif Hamad, au sio? Mko tayari? Mko tayari? Vijana mpo? Vijana mpo? Mko tayari? Haya basi, mko tayari? Sisi tuko tayari kumpa Maalim Seif urais, awe rais wa Zanzibar kwa kumchagua na kumpeleka Ikulu. Mkono juu. Barabara barabara. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Maalim Seif, umma huu unakungojea uje kuhutubia na kuomba uhudhurie mbele ya. Karibu Maalim Seif.
Chagueni na hakiki Zanzibari, Baba Sefu hana mpinzani. Hekima busara zake husifika kote duniani. Upole ni ngao yake, nitasema hata hadharani. Yeah. Pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Nasema pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Itakuwa ni busara Baba Sefu kumweka kitini, ataondoa madhara na uovu ulio nchini. Umesimama ishara, wananchi wote sikieni, tumpambe Baba Sefu Zanzibari tuwe furahani. Itakuwa ni busara Baba Sefu
Anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu, mikono juu, twende mikono juu, wazalendo, mikono juu, twende mikono juu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari, safari, safari. Hamjambo, habari ya siku nyingi, salama na mie na besa, alhamdulillah. Kabla ya kuzungumza, naomba nifanye kazi moja muhimu sana, nayo ni kuwaleta wagombea wetu katika majimbo ya Kiwani na Chambani. Tunaanza jimbo la Kiwani. Kiwani kuna wadi mbili. Wodi ya Muambe, mgombea wetu ni ndugu Said Kheri Vuai.
Piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu, bendera.
Namuona Saidi, namuona Saidi anafaa kuwa diwani. Mutamchagua kuwa diwani? Mutamchagua? Watakuchagua. Asante. Wodi ya Kiwani, mgombea wetu ni Faki Suleiman Ngwali. Ndiye Faki huyo, ndiye Faki huyo kaelekea kwa diwani. Mtamchagua? Mtamchagua? Bahati mbaya katika jimbo la Kiwani
Hatuna mgombea ubunge mpaka sasa hivi, hati wamemwengua. Mgombea uwakilishi ni ndugu Hija Hassan Hija.
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa
Namuona Hija Hassan Hija, mutamrejesha kwenye baraza la wawakilishi, mutamrejesha wala kurejesha. Sasa jimbo la Chambani, Chambani nako kuna wodi mbili. Wodi ya Ngwachani, mgombea ni ndugu Kasim Abdallah Muhammad,
piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
ndiye huyu, ndiye Kasim huyu, mtampeleka kwenye halmashauri kama mtamchagua wala kuchagua. Wodi ya Dodo, mgombea ni ndugu Amur Kasim Juma.
Wanangu bendera, sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera, sijaona bendera. Wakina mama, haya twende mikono juu.
Namuona ndugu Kasim kaelekea kwa diwani huyu, kaelekea kwa diwani, mtamchagua wala kuchagua. Na jimbo hili la Chambani vile vile mbunge kaenguliwa. Mgombea uwakilishi ni ndugu Muhammad Mbwana Hamadi.
Twende mikono juu, wanangu mikono juu. Twende mikono juu, kwa wazalendo mikono juu. Twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya mikono juu.
Namuona ndugu Muhammad Mbwana, ndio huyu ndio huyu mtamrejesha kwenye baraza, mtamrejesha kwenye baraza, wala kurejesha. Ndugu Wazanzibari wenzangu, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehma kwa kutujalia tukaweza kufika hapa kwa wingi kiasi hichi ili kuja kusikiliza sera za chama cha ACT Wazalendo. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Swala na salam zifikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuruni nyote ambao mmetoka kwa wingi kuja kutusikiliza. Najua hali ni ngumu sana, lakini mkaamua mje mtusikilize. Tunashukuru vile vile viongozi wa mkoa na majimbo mawili haya kwa kutuandalia mkutano huu mzuri. Lakini siwe mwizi wa fadhila, naomba niwashukuru wote vikundi vyote ambavyo vimetoa burudani hapa, vyote kabisa, pamoja na utenzi, pamoja na sarakasi. Nadhani mnakubaliana na mimi kwamba wametoa burudani nzuri, au sio? Basi hebu tuwashukuru kwa kuwapigia makofi wote kabisa.
Makofi wanangu, piga makofi.
Nasema komenti yangu ni moja tu, zote vikundi vyote ni vizuri, lakini waliopanga mikutano, tafadhalini, tafadhalini sana, vikundi visio vingi sana, kwa sababu wengi hawa Wamekuja kusikiliza maneno, sio ngoma, au sio? Kwa hivyo tafadhalini, punguzeni idadi ya vikundi, na tukiwa na vikundi vichache tutamaliza mkutano mapema, watu warudi kwao mapema, au sio? Naamini kwamba ushauri huu mtauzingatia. Nasikia vifaru kila wakati, kila wakati vifaru vinapita. Kweli uongo? Ati wanakuja kutisha, eti wanakuja kutisha. Hii mnaogopa? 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 Mimi nasema lete vifaru sawa sawa, lete mandege ya vita sawa sawa. Katika kutetea haki zetu Wazanzibari hatuwezi kurudi nyuma hata siku moja, hata siku moja haturudi nyuma. Mimi nasema kwamba ndugu zetu wa polisi mpaka sasa hivi wanajitahidi kwenye mikutano yetu, lakini kuna mambo lazima wayaangalie vizuri. Mfano, mapicha ya ndugu Dr. Hussein Mwinyi yametapakaa Pemba nzima na Unguja nzima, kila pahala. Hebu niambieni polisi, kuna picha yoyote ya Mwinyi imechanwa hapa? Ipo yote? Sasa sisi tumeleta picha chache sana, hata hizo nazo zinatoa roho, hizo chache zinatoa roho. Wameanza kuzihujumu picha zetu. Polisi, nawaambieni, sisi tunaheshimu maadili ya uchaguzi. Tumekubaliana kwenye maadili kwamba tuheshimu picha za wagombea wote. Chama chetu ni chama cha watu wenye nidhamu, si wahuni, si wahuni. Lakini pamoja na nidhamu yetu, polisi kama hamkuwadhibiti hawa, nakwambia hata picha moja Mwinyi haikaa sasa kabisa kabisa. Hamwadhibiti, kwani wao wana mikono kama sisi? Wana mikono kama sisi? Kwa hivyo nasema wadhibitini wahuni wenu hao, wadhibiti wahuni wenu. Ndugu zangu, leo nilitaka kidogo nizungumze ahadi kuu za chama cha ACT Wazalendo kwa Wazanzibari. Nizilete ahadi ya kwanza kuu ya chama cha ACT Wazalendo kwa Wazanzibari ni kuleta mamlaka kamili kwa Zanzibar. Mamlaka kamili kwa Zanzibar, sawa sawa. Hilo la kwanza. Ahadi ya pili ni kujenga uchumi unaokua kwa kasi kubwa kabisa. Ahadi ya tatu ni kuleta huduma za kijamii za kisasa kabisa kwa watu wote wa Unguja na Pemba. Na ahadi ya nne ni kuthamini utu, ubinadamu na heshima ya kila Mzanzibari. Sawa sawa. Naposema Tunataka mamlaka kamili, ni kwamba tunataka mamlaka kamili ili tuweze Wazanzibari wenyewe kufanya maamuzi yetu ya mambo yote hapa Zanzibar. Sawa sawa, maamuzi yote tufanye Zanzibar. Muungano si jambo baya, lakini muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar umekuwa ni ukoloni ya Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Ukoloni lazima usite, sawa sawa, lazima usite ukoloni. Karume na Nyerere walipokubaliana, walikubaliana mambo 11 tu ya muungano, 11 tu, lakini kila siku wenzetu wa koloni wamekuwa wakiongeza mambo katika muungano. Kwa hivyo mambo mengi muhimu wameyadhibiti wao. Zanzibar hatuna maamuzi, Zanzibar hatuna maamuzi. Na kwa kweli kosa lilitokea pale viongozi wa Shirazi wakati huo walipokubali kuunganisha vyama, sawa sawa, walipokubali kuunganisha vyama, basi pale Zanzibar ilianza kumalizika, sawa sawa, kwa sababu pangekuwa na chama Zanzibar, chama kile ndio kingeongoza Zanzibar, lakini wakakubali hadaa za Nyerere wakaunganisha. Leo maamuzi yote yanachukuliwa wapi? Dodoma. Maamuzi yote yanachukuliwa wapi? Dodoma. Leo sisi kama Zanzibar hatuna mamlaka ya mambo ya ndani ya Zanzibar. Tunaambiwa hilo ni jambo la muungano. Hilo ni nini? Jambo la muungano. Kwa hivyo hatuna mamlaka. Polisi ni wa muungano, uhamiaji ni wa muungano, sawa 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 sawa. Na duniani kwenye miungano, kila nchi iliyoungana mwenzake wanakuwa na polisi yao, sawa sawa. Kila nchi inakuwa nini? Polisi yao. Nenda Marekani. Marekani ni muungano wa states 52, lakini kila state ina polisi wake. Sisi polisi wetu ni ya muungano, na awali siku za mwanzo walikuwa marais waliopita walikuwa kidogo wanaheshimu Zanzibar. Leo kaja ndugu yangu John Joseph Pombe Magufuli, hana habari ya Zanzibar yeye. Siku zote hizo tangu rais ni Mzee Karume, rais Mzee Aboud Jumbe, rais wakati huo Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais Sheikh Idris Abdul Wakil, Kamando Salmin Amour, Rais Amani Abeid Karume, huyu mdogo. Ilikuwa viongozi wa polisi, jeshi la polisi Zanzibar wanateuliwa Wazanzibari wenyewe, sawa sawa. Leo aliyebaki Mzanzibari katika jeshi la polisi ni kamishna wa polisi tu basi, lakini katika mikoa mingi waliopelekwa kuwa wakuu wa polisi wa mikoa ni watu kutoka bara.
Hawa sasa hivi ndio wanaendesha polisi Zanzibar, na wamesema kusudi wanawaleta kwa sababu Wazanzibari hamwaminiki. Eti hamwaminiki, hawawezi, polisi wa Zanzibar hawawezi kuua. Kwa hivyo walete kutoka bara, kwa sababu hapa hana mjomba, hana ami, hana shangazi, wanaweza kuua. Wanaweza nini? Kuua. Na mnashuhudia kuna siku hizi mtindo huu polisi kuwaita viongozi wetu kila siku, kila siku wanaitwa viongozi, na wakifika pale hawahojiwi na Wazanzibari. Unapata jopo la maafisa 12 kutoka bara waliokwenda wanaambia ni Mungu. Maafisa kutoka bara ndio wanahoji, Wazanzibari si lolote si chochote. Hiyo ndio hali tulivyofikishwa. Kwa hivyo leo mwenyekiti wa jimbo la Ole amemweka ndani kinyume ya sheria. Sheria inasema polisi mkimkamata mtu katika muda wa saa 24 mumfikishe mahakamani. Ndio sheria inasema, tena sheria wenyewe ya bara. Huyu ndugu yetu wamemtesa ndani huko siku ngapi, amemweka zaidi ya wiki, kuonea na kutisha, sawa sawa, kuonea na kutisha wengine. Kwa hivyo tunataka jeshi la polisi liwe la Wazanzibari wenyewe. Jeshi la polisi la nani? Wazanzibari wenyewe. Kuna baadhi ya mikoa hawa maafisa wa bara wanaonyanyasa askari wa Kizanzibari, wanaonyanyasa. Kwa hivyo tunasema mamlaka kamili moja ni hiyo, lakini la pili kwamba mambo yote ya fedha wameyadhibiti wao, sarafu iko chini yao, benki kuu iko chini yao, na sisi katika kuundwa benki kuu, benki kuu iliundwa na fedha zilizopatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika, na Zanzibar tulikuwa na chama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ilipovunjika jumuiya, kila nchi ikapewa pesa zake kutoka East African Currency Board. Pesa zetu kwa ukiritimba wa wakoloni wa Uingereza na Watanganyika, badala ya kuletea Mzee Karume Zanzibar, wakamletea Nyerere, wakampelekea Nyerere. Kwa hivyo ule mchango uliotoka East Africa Currency Board kwa Zanzibar na ule wa bara, yote viliambiwa ndio mtaji wa kuanzisha Benki Kuu ya Zanzibar, Benki Kuu ya Tanzania. Sasa utaratibu ni kwamba kama una jambo la pamoja, faida inapatikana, munapewa, mnagawana kwa mujibu ya mchango kila nchi ilivyotoa. Sasa katika kuunda Benki Kuu ya Tanzania, mchango wa Zanzibar ni asilimia 11.2, sawa sawa, 11.2. Lakini wakitugaia pesa zozote hawa Wanatupa asilimia 4.5. 4.5. Hii formula imetoka wapi? Ni unyonyaji tu, kununyonya. Leo Benki Kuu tangu ianzishwe hata siku moja gavana kutoka Zanzibar hajawekwa. Kwani Wazanzibari hawana uwezo? Wazanzibari. Kwa hivyo nasema leo umefika hadi kwamba rais wa Zanzibar anataka kuleta maendeleo, miradi katika nchi yake. Mfano Babu Ali, Babu Ali tena mkoa wenyewe ndio mweka wenyewe, au sio? Babu Ali aliwaahidi wananchi kwamba atajenga nini? Bandari Mpiga Duri, sawa sawa, Mpiga Duri na serikali ya China wakawa tayari kutoa mkopo kujenga bandari, lakini kwa sababu Zanzibar haiko huru, Zanzibar.